Za jioni katika dimba la Kaitaba. Na hapa tuko na wasemaji wa timu zote mbili, watazungumza kuelekea katika mechi hiyo. Imesalia siku moja, kesho Jumapili, hii leo pia Jumatatu ndo mchezo wenyewe, saa 10 kamili za jioni. Tunao wasemaji hapa kwa upande wa TYDO Academy pamoja na chama Loto, ya chama ya Lotto Stand, wanazungumza kuhusiana na maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa Jumatatu hii. Habari ni jamani?
Bana, habari nzuri kabisa.
Mambo yako vizuri?
Fresh kabisa.
Unaongea ni afisa msemaji wa
Mimi msemaji amepata dharura kidogo.
amepata dharura, okay.
Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wachezaji wa timu ya Lotto FC.
Tambo zimekuwa nyingi sana wiki hii kuelekea katika mechi hii ambayo inakwenda kupigwa Jumatatu. Itakuwa siku ya Idi.
Itakuwa siku ya Idi.
Ya, ndio.
Kwa upande wa chama ya Lotto, tuanzie kwa chama ya Lotto kwa sababu hawa moja kati ya kwa nini nimewapendelea hawa wanatokea hapa hapa Kibeta, si ndio? Au ni mchanganyiko? Maana stendi siku hizi ipo Kibeta siku hizi.
Ni mchanganyiko. Yaani unajua sasa hivi kidogo Bukoba imebadilika. Unajua Dar es Salaam sasa hivi mtu akifika kuna wanaoshukia Mbezi, kuna wanaoshukia Shekilango. Kwa hiyo kwa sasa na kwa Bukoba kuna wanaoshukia Ibura pale Kibeta, kuna wanaoshukia mjini.
Yeah.
Ndio.
Mjini.
Kwa hiyo sisi tuko sehemu mbili ambazo kidogo tunaziwakilisha.
Nadhani
Mmejipanga vya kutosha?
Tumejipanga vya kutosha na mazoezi tumefanya vya kutosha, na siku ya kesho ndio itakuwa siku ya mwisho ya kufanya mazoezi na tutafanya ambavyo mwalimu ametuelekeza.
Hivi hamuogopi kucheza na academy?
Sisi
Hamuogopi, yani hamtishiki?
unajua sisi kila mechi huwa ni finali. Kwa hiyo hatunaga shughuli ndogo kwenye mechi.
Ndio.
Kwa sababu tuna watu wengi sana wanaotufuatilia na tuna watu wengi ambao tunawawakilisha. Hivyo mashabiki zetu wategemee mambo mazuri kwa sababu tunawakilisha kata mbili tofauti. Hem jaribu kufikiria sasa. Yaani ni kata zaidi ya mbili kwa sababu tunawakilisha kata ya Bilele, kuna kata ya nanilia kule stendi ya IC zinazoenda wapi kama Chumbu.
Yeah.
Bado kuna kata hii ya Kagondo, napo kuna stendi. Haya, bado kuna hapo Kibeta hapo kuna stendi. Sasa hebu fikiria, sisi tutakuwa na jambo dogo, lazima tuwe tuna shughuli ndefu, yani shughuli ambayo ni nzito kabisa.
Kwa mnawatisha TYDO Academy.
Sasa tunawaelekeza, so hatuwatishi. Wao wenyewe yani mpaka sasa hivi
Ndio.
wameshafanya mechi za majaribiano nyingi sana, na jana kama msemaji atakuwa mkweli, jana wamekandwa hao.
Kuna kijimecho icheza kwa siri.
Yani ni pre-match wanadai kwamba wana yani kwa kutuogopa.
Maandalizi. Anachosema ni kweli bwana.
Ikifika muda wangu wa kuzungumza nitazungumza. Kwa hiyo amalize kwanza.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna kijimecho alicheza kisirisiri kujimalisha zaidi, yote ni kwa kuogopa nyie bwana chama ya Lotto.
Yani wanajua shughuli zetu kwa sababu sisi hawa watu ilibaki kidogo tu tukutane nao finali kwenye kombe la RPC pale Kashai, lakini sasa wao hawakufika finali, waliishia njiani wakawa mshindi wa tatu. Hivyo basi sisi kama sisi
Ndio.
tukaona isiwe deni, isiwe kesi, kwa sababu hatuwezi kukataa mechi. Sisi waga mtu yote anayetuomba mechi hatukatai mechi, kwa sababu shughuli yetu sisi uwanjani huwa ni kubwa sana.
Ndio.
Na nitoe tu taarifa kwa msikilizaji yote ambaye anasikiliza this time kwamba hatuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi. Wachezaji wote wako fit,
Kwa hiyo hicho ndo yani kinawafanya mjiamini.
ndio maana yake.
Yani mnajiamini kwa kiasi kikubwa kwamba lazima ushindi.
Na ndio maana kwenye mpira wanasema kuna matukio, kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kushindwa, alafu kuna kudraw. Sasa sisi tunategemea kushinda kwa sababu ile mechi ni finali na hatuna muda wa kupoteza. Ndio.
Aya, turudi bwana kwa msemaji wa TYDO Academy. Umesikiliza tambo za kijana hapa? Yeye kasema anajiamini. Yani kuna vitu anajiaminisha kwamba atashinda katika mchezo dhidi yenu.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutuamsha vizuri siku ya leo.
Ndio.
Kitu cha pili, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa TYDO Sports Academy.
Yeah.
Msemaji ana dharura kidogo, yupo kwenye majukumu ya timu.
Yeah.
Kwa upande wetu mchezo huu tutauchukulia kama mchezo mojawapo mkubwa, maana tunaamini kwamba vijana wote wenye uwezo watakuwa katika mchezo huo.
Ndio.
Chama ya Loto ni timu ambayo tunaiheshimu na tunaiamini kwamba ina uwezo wa kupambana, na sisi wenyewe tunajiamini kwamba tuna uwezo wa kucheza na kuonyesha utofauti wetu kati ya chama ya Loto.
Ndio.
So siku ya kesho kutwa tupende kuwaambia mashabiki wanaosikiliza ama wanaopenda mchezo huu kwamba kutakuwa na game nzuri, kutakuwa na game bora ambayo itawakutanisha vijana wenye uwezo, wenye talent wanaotokea Bukoba na Kagera kwa ujumla.
Yeah.
Unapoiongelea TYDO Sports Academy unakuwa umeongelea, yani ni sawa sawa na umeongelea timu ya taifa. Kwa maana kwamba, kwa nini naongea hivyo? Ni vijana ambao wapo ndani ya Bukoba, umeona?
Ndio.
Na vijana tulionao wote wako mchezoni, na vijana tulionao wote wamejiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumatatu.
Okay. Kwa maana hiyo ni vijana kutoka kwenye academy ya TYDO.
Ya, ni vijana kutoka kwenye academy. Lakini pia kwenye swala jingine, mchezo huo sio kwamba utakuwa mchezo tu wa kirafiki kucheza na kuondoka.
Ndio.
Kutakuwa na upande wa zawadi, kwa hiyo zawadi zitatolewa kwa mshindi. Naamini zitatolewa kulingana na mchezo wenyewe utakavyokuwa. Lakini kitu kingine, hautachezwa tu, maana tunapoandaa mechi kama hizi tunaziandaa ili kuona namna gani tunawasaidia na vijana kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Naamini nyote mnajua kwamba sasa hivi ni msimu wa dirisha limefunguliwa leo tarehe 15, na vijana wanatakiwa wapate opportunity waweze kutoka.
Limefunguliwa, yeah.
Sasa watapataje opportunity bila kucheza? Na muda unaenda. Kwa hiyo ndio maana tukaja na idea kama hizo. Kwa hiyo siku ya mechi pia surprise ambayo itakuwepo, kutakuwepo makocha tofauti tofauti wa ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi za madaraja ya chini pia kuja kufanya scouting kwenye mechi kama hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hatujaandaa tu kwamba tucheze for fun, lakini tumeandaa pia kwa malengo ya kuwasaidia vijana. Kwa hiyo naamini timu ya Chama ya Loto itakuwa na vijana waliokamilika na sisi wenyewe tutakuwa na vijana waliokamilika. Mpira uje uchezwe na wazazi, walezi, wananchi waje waangalie talent zilizomo Bukoba, wasihadisiwe tu.
Moja kati ya maswali ambayo tumekuwa tukikutana nayo ni kuhusiana na swala la kiingilio. Wanauliza vipi kutakuwepo na kiingilio katika mchezo wa kesho kutwa?
Hapana, kiingilio hatujaweka. Kwa sababu gani? Huu ni mchezo wa hisani na mchezo wa kuweza kuwahamasisha wananchi wa Bukoba waweze kurudi mchezo na kuupenda mchezo wa mpira, kwa sababu it has been a while without football, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kupush kuona tuone hamasa itakuwa vipi, vijana ama wazee ama walemavu, lika zote waweze kupata opportunity ya kuingia Kaitaba na kuweza kushuhudia vijana wakiweza kucheza mechi hiyo.
Na taratibu zote za mchezo tayari zimeshakamilika.
Taratibu zote zimekamilika, kilichobaki ni kuingia uwanjani. Inshallah Jumatatu, Mungu atujalie wepesi, tutakuwa tumo uwanjani, vijana wakionyesha walichonacho.
Na mechi hii lazima mshindi apatikane, kwa maana ikimalizika kwa sare dakika 90 extra time.
Yeah, inaenda penati kwa sababu hizi timu mbili ni timu ambazo zimekuwa na motisha kubwa sana kwenye mpira wa Bukoba.
Ndio.
Tukirudia kwenye mashindano yaliyoisha, kama mwenzangu alivyoongea kwamba hata RPC mwenyewe aliongea siku ya fainali, alitamani kuiona TYDO Sports Academy inacheza na Chama ya Loto, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo wapenzi wa mpira ndo wameforce wakasema tunahitaji mechi hii iweze kuchezwa katika dimba la Kaitaba.
Ndio.
Sasa tuone alichokiongea mheshimiwa RPC ni nani ambaye angeweza kushinda mechi hiyo, na imeweza kufanikiwa, tumeweza kuandaa na jambo linaenda kufanyika siku ya Jumatatu.
Yeah. Turudi kwenye timu yako sasa, hali ya kikosi ikoje kukutana Jumatatu?
Sisi timu yetu siku zote hatuwezi kusema kwamba tumeanza kuandaa timu leo ama jana kwa sababu ya hii mashindano haya ya siku moja, no.
Mashindano.
Sisi ni Sports Academy ambao tuna timu tofauti tofauti. Tuna timu 4 so far. Tuna timu kuanzia miaka 10, tuna timu miaka 15, tuna timu ya miaka 17 na vijana ambao wataenda kucheza mechi hii ya kesho kutwa. Kwa hiyo timu ina almost wachezaji 80. Kwa hiyo ukija ukasema kwamba tunajiandaa tu kwa ajili ya mechi unakuwa umekosea. Lakini tuko mchezoni siku zote na kocha atapanga kulingana na mechi itakavyokuwa. Kwa hiyo ni game itapendeza. Yeah.
Sawa. Turudi kwako Chama ya Loto. Inawezekana tukashuhudia wachezaji, unajua ligi imesimama, Kunakuwa kuna wachezaji wale ambao wanacheza ligi kuu, labda wanarudi makwao huku sehemu tofauti tofauti, angalau kama kuna michezo wanakuwa wanashiriki. Inawezekana kwenye timu yenu tukashuhudia labda mchezaji mmoja aliyekuwa anacheza ligi kuu au Championship au First League.
Sisi kikosi chetu ni kile kile na hakibadiliki, kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye atakuwa, yani wachezaji wetu wote ni wachezaji ambao wanafanya kazi kwenye stendi ya Bukoba Manispaa. Yani stendi ya Bukoba Manispaa kama stendi ya Bukoba Manispaa. Kwa hiyo wachezaji wote wanaocheza pale wote ni wafanyakazi wa stendi.
Wa stand.
Ndio maana tukaita Lotto FC.
Kwa hiyo kama fullback wenu kama vile Mnyaru atakuwepo au Peter.
Mnyaru atakuwepo, Peter atakuwepo, wote yani kwa sababu ile ni timu ya stendi, kwa hiyo hakuna mtu ambaye
Kwa hiyo wote wakina Shabalala,
Shabalala atakuwepo kwa sababu tayari yuko fit.
Yeah.
Wakina Tamimu wote.
Yani kwa hiyo Tamimu naye atakuwepo. Yani hiyo ni kitu ambacho kiko confirmed.
Wote watakuwepo, wamejipanga.
Mechi ishakuwa mechi mpaka sasa hivi msikilizaji, mechi ishakuwa mechi. Kwa hiyo tutulie tuweze kuhudhuria.
Ndio.
Na sisi kwa upande wetu kama nilivyokuambia ni timu ya taifa. Kwa hiyo sisi tutawapa surprise uwanjani, mtaweza kuona ni kikosi gani kitakachokuja pale, na msikose jamani, msikose, msikose.
Ndio.
Kumalizia malizia hapa, kuna labda mdau ambaye anasikiliza hapa BFM Radio, kwa sababu hapa Shedrack kazungumza kwamba ni mechi ya hisani, yani hata hakuna kiingilio, lakini kuna mdau labda anashawishika kwamba sasa na mimi hapa kwa kuwa hii ni mechi ambayo ni ya hisani na nini, wameiandaa TYDO pamoja na Lotto, na mimi naweza nikawachangia labda nikatoa sapoti, milango ipo wazi.
Sawa. Yeah. Hiyo nzuri, hiyo nzuri. Nadhani Shedrack anaweza akaidadavua.
Yeah. Kwenye upande huo, maana tunajua kwamba tunapoenda kwenye mechi kama hii, vijana sometime watahitaji kurudi nyumbani at least na usafiri, vijana watahitaji at least kupata chochote kile, maji nini. Kwa hiyo kwa wadau wa mchezo wa mpira Bukoba, tungependa kuwaomba pia tuweze kuungana kwa pamoja katika jambo hili, maana jambo lenyewe ni kwa ajili ya vijana wetu, jambo lenyewe ni kwa ajili ya wilaya yetu, jambo lenyewe ni kwa ajili ya kila mmoja anayeupenda mchezo huu. Kwa hiyo kama utawiwa, utahitaji kuweza kuungana na sisi katika hili zawadi, tulikuwa tumetarget kupata mbuzi, tumetarget kupata sola, tumetarget kupata na pesa taslimu za kuweza kusaidia mambo tofauti tofauti ya uendeshaji. Kwa hiyo kama we ni mdau upo huko, unaweza ukatusaidia kuungana na sisi kupitia namba ya simu 0763 180 299. Tutawashukuru sana.
Unaweza ukairudia namba?
0763 180 299. Tunapokea chochote kile ili vijana waweze kuwa motivated katika mchezo huo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ulikuwa unataka kuzungumza?
Mimi nataka tu nimtoe hofu yule ambaye anahisi kwamba kutakuwepo na kiingilio.
Yeah.
Ni kwamba unajua ni siku ya Idi. Kwa hiyo
Yeah, mtoko.
ukishapata chakula ukamaliza, basi sogea Kaitaba. So unaenda bichi, alafu mwisho wa siku unaambiwa bana muda umeisha toka. Kwa hiyo njoo Kaitaba utizame burudani, utizame ambavyo jinsi gani wale watu ambao unahisi labda sio wachezaji. Unajua hapo kuna vijana wengi wana talent hapa mkoani, lakini ndio hivyo, kuna kukosa muda. Kwa hiyo wako busy sana kwenye kutafuta riziki. Hivyo sasa tunakuomba wewe mpenzi msikilizaji uweze kujongea siku ya Kaitaba siku ya Idi kuanzia majira ya saa 10 kamili ndo tutakapoanza mechi yetu.
Ndio.
Sasa nachoweza kumwambia huyu ndugu yangu wa TYDO, kwa sababu mpira bana ni sehemu ya kutanisha watu.
Yeah.
Hivyo basi sisi mechi hii tunaitumia kama mechi ya kujuana sana, yani mechi ya kuwa na ukaribu mno.
Yeah.
Tofauti, yani iwe mechi ya kiurafiki ambayo ni ya ukaribu mno zaidi ya mtu anavyofikiria. Japokuwa tunahitaji ushindi, ila sisi tutahitaji tuwe maswaiba wao kwa kinaga ubaga, yani mwanzo mwisho.
Sawa.
Hakuna na
Dakika 90.
Lakini sisi tutawafunga inshallah.
Sawa sawa. Niwashukuru sana kwa kuja.
Ya, asante sana.
Asante sana. Sawa. Ni mechi ya kirafiki ambayo itachezwa Jumatatu hii tarehe 17 katika dimba la Kaitaba, TYDO Academy dhidi ya chama ya Lotto saa 10. Usikose kuishuhudia mechi hii ndani ya dakika 90 za mchezo. Tarejea hapa kwa taarifa za kimataifa.